Shukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa siku yetu ya leo hii muhimu. Tunalizungumzia jambo letu muhimu la kesho, na jambo letu muhimu la kesho tunalizungumzia kesho, kutakuwa na mechi baina ya Silent Ocean Staff na waandishi wa habari. Hii mechi kwa kuiangalia kwa ukaribu hivi unaweza tukaona ni mechi fulani vya kimasiala, lakini niseme tu si mechi ya masiala, ni mechi ambayo kesho patachimbika. Niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, mje mkiwa mmejipanga vizuri, na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kesho kuonyesha kwamba Silent Ocean tuko vizuri kwenye idara zote,
Wafanya kazi sio?
mpaka wafanyakazi, sio tu kwenye kubeba mizigo. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri ndugu wanahabari, kesho tuje kwa wingi kwenye jambo letu hili kubwa la siku ya kesho kuweza kulifanikisha likaenda vizuri. Shukrani sana.
Na kutakuwa na zawadi, kwa mshindi.
Sogea hapa.
Hilo utakuja kulizungumza baadaye.
Amalize kabisa.
Amalize kabisa.
Maliza.
Au tuongeze labda.
Maliza.
Njoo, njoo, njoo.
Maliza kabisa. Ujue hilo ndo la muhimu, sio baadaye.
Naki kabla tujaongea sisi tujue hili la muhimu.
Utafunga. Sasa umekosa goli 8.
Twende baba, twende.
Yaani kwa mechi ya kesho, kati ya Veterans wa Simba wa Bahari, I mean wafanyakazi, na versus waandishi wa habari, kesho kutakuwa kuna zawadi ya shilingi milioni 5 kwa mshindi.
Yaani sogeza. Sifahamu wanahabari ni akina nani. Timu yetu watoto wanaifahamu, uwezo wetu wote mnaifahamu. Hakuna timu yoyote iliyotufunga mpaka sasa. Kwa hiyo siamini kama hawa hapa makuli waje kutufunga sisi. So wenyewe wamesema wabeba mizigo sijui nini. Sisi sio issue. Sisi tukutane saa 2:30 pale. Ili mradi msheka kibunda milioni 5, basi tukutane pale. Mpira dakika ngapi tunacheza?
Dakika 30.
Dakika 60. Kwa hiyo maana yake sasa pale tutajua nani mbabe, sina hakika kwamba milioni 5 tunaichukua. Tunashukuru sana Kilimanjaro na Silent Ocean kwa hiki mlichokifanya, kwani mmeweza kuona kwamba wanahabari wana umuhimu katika kitu kama hichi ambacho mmekiandaa Ramadhan Cup. Ni mashindano ambayo kweli mashindano yote bila wanahabari inakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo tutathamini sana mchango wenu ambao mnatupa, na hii thamani mliotupa kwamba tucheze mechi ya ufunguzi, kweli tutacheza katika ubora na tutazingatia. Yani watakuja wachezaji wetu wale wale ambao mnawafahamu, kweli watakuwa wanahabari, na naamini mtapata burudani bora kabisa kutoka kwetu.
Mimi naitwa Anwar Binde, rais wa takwimu. Na kesho itakuwa ni siku nzuri sana kwa sababu takwimu zinaonesha sehemu yoyote ambao wanahabari kunakuwa na kombe au pesa hatujawahi kuziacha. Sehemu yoyote, labda tupige zengwe tu, lakini nakwambia hiyo. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo mmeiweka nadhani mngetukabidhi leo tu, kesho tuje tutimize tu zile dakika 60. Hilo la kwanza. La pili, mimi kama kapteni, wachezaji wenzangu wako vizuri, tunafahamiana, vyombo vyetu vinajulikana na tulivyo fit. Hata sasa hivi ukituambia tubadilishe hizi kanzu zetu tukacheze mechi pale ya JK, kinapigwa na kinapigika na tunashinda mechi. Na sisi tunawaambia tunawafunga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mkishinda kama mmefungwa, mkifungwa kama mmefungwa. Hiyo kesho. Kwa hiyo jiandaeni, tunaomba msije na matokeo yenu. Sawa eh? Kwa sababu mashindano ni makubwa na mlichokifanya ni kikubwa. Mkubaliane na matokeo yatakayokuja ili mashindano yawe mazuri huko mbele. Unajua kuna ile mtu ambaye ameandaa kitu anataka yeye ndio, unanielewa kapteni? Nakwambia kapteni, nakwambia tena. Hiyo milioni 5 mtupe, sisi tutacheza mchezo mzuri. Na kingine niwapongeze tu Silent Ocean kwa hiki ambacho mmekiandaa. Kwa sababu gani mmeboresha na sasa kuongeza nafasi kwa vipaji vilivyo mtaani kuja vionekane, watu wapate fursa. Tunaamini makocha atakuwepo. Sasa hivi kwa namna fulani ligi imesimama, kwa hiyo watu watapata nafasi. Nadhani kama itaonyesha itakuwa nzuri zaidi. Na mashindano kama haya ndio yanatoa nafasi kwa vijana kuonekana kwenye timu nyingine. Mashindano kama haya mtaani yanaendelea na tumeona Coast imechukua wachezaji, kwa Madui sijui wapi wapi imechukua wachezaji. Na nakwambia Tanzania na talents nyingi sana. Sema fursa kwenda ligi kuu na ligi daraja ya kwanza ni chache kwa sababu timu ni chache na vipaji ni vingi. Kwa hiyo mashindano kama haya Yatasaidia kwa namna nyingine familia kuweza kunufaika na vipaji kupata nafasi. Hiyo ni nyongeza. Lakini la muhimu milioni 5 ya kwetu kesho mje nayo pale pale kama mama anavyofanya. Anavyofanya taifa pale kwa Mkapa.
Ndio.
Tukimaliza mechi tunakabidhiwa kibunda, tunagawana sawa sawa, tunaenda zetu nyumbani. Na baada ya hapo tunawaahidi tutaendelea kuwapa ushirikiano kwenye kukava mashindano yenu na yasikike kwa ukubwa. Silent Ocean iende mjini kama kawaida, Simba wa Bahari afahamike, kwa sababu kitu mnachokifanya kwa jamii ni kizuri na mnarudisha kwa jamii. Kwa hiyo kapteni, nakupa mkono kabisa. Tupe jezi kabisa tuzione.
Jezi ngapi?
Anuari.
Moja moja.
Anuari, unaomba jezi wewe?
Hata walale nazo hizi jezi, kipigo kwa pale pale, milioni 5 nyingi sana kuiacha. Yaani wewe ukaiacha milioni 5 hapa rafiki yangu.
Captain, kwa swali